Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Nasema hivi, yeyote aliyefungwa kwa kujua kutokujua, nguvu ya Mungu inashuka kwa ajili ya kukufungua kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I restore your ways of blessing.
Narejesha njia zako za baraka, narejesha baraka zako.
Your blessings are restored.
Nasema narejesha kwa jina la Yesu.
It's restoring in Jesus' name.
Kila uonevu uondoke kwako, mikosi na balaa iondoke kwako kwa jina la Yesu.
Every oppression to leave you this moment. In Jesus' name, I restore your position.
Narejesha cheo chako, narejesha utu wako, narejesha afya yako kwa jina la Yesu.
I restore your personality. I restore your health. In Jesus' name.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Chukua Biblia yako na notebook yako,
Please take your Bible and your notebook.
twende kwa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 8.
Let's go the First John chapter 2 and verse 8.
Kama umefika useme amina.
If you're there, please say amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 8. Alafu tutaenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5. Tutaendelea kutoka hapo. Biblia inaandika inasema, tena nawaandikia amri mpya, neno lililo la kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Amen. This is First John chapter 2 and verse 8. He say, yet I'm writing a new command. It's true sin in him, because the darkness is passing and the true light is already shining.
Mwambie mwenzako Mungu ni nuru kuu.
Tell your neighbor, God is a mighty light.
Mwambie mwenzako Mungu ni nuru kuu,
Tell your neighbor, God is a mighty light.
na kwake hakuna giza kabisa.
And to him there is no darkness.
Ndio maana nimeandika hapa, nawaandikia amri mpya.
That's why it's written, I am writing to you new command.
Amri mpya, neno lilo la kweli ndani yake na ndani yetu,
A new command. A true word in you and in him.
kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Because darkness is passing and the true light is already shining.
Nasema giza linapita
Darkness is passing
na nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
and the true light is already shining.
Giza linapopita,
When darkness is passing,
nuru tayari imeshang'aa.
already the light is shining.
Giza na nuru havikai pamoja.
Darkness and the light does not abide together.
Mungu ni nuru.
God is light.
Ndio maana ukisoma hapo nyuma
That's why if you read back there,
katika waraka huo wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5
the same First John chapter 1 and verse 5.
inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake, maana yake kwa Mungu, na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru.
This
Hebu sema Mungu ni nuru,
God is light.
wala giza lolote hamna ndani yake.
There is no darkness in him.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Anaposema giza linapita
When he said darkness is passing
na nuru imekwisha kung'aa,
and already light is shining,
hapa anathibitisha sema Mungu ni nuru,
here he proved by saying God himself is light.
wala giza lolote hakuna ndani yake.
There is no darkness at all in him.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Ndani yake hakuna nini?
In him there is no darkness.
Sio tu giza, giza lolote.
There is no any kind of darkness.
Yesu wakati akiwa na mwili wa damu na nyama
When Jesus was in blood and flesh and blood, he said these words.
alisema maneno haya. Alisema, mimi wakati nikiwepo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
He said, while I'm under the sun, I am the light of the world.
Sio sawa?
Is that okay?
Yesu alisema maneno haya, asema mimi nikiwepo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
He said, while I'm in the earth, I am the light of the world.
Na Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yuko ndani ya kanisa.
And that Jesus, by the power of the Holy Spirit, he is in the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kanisa linapaswa kumdhihirisha Kristo.
So church must prove Jesus Christ.
Na Mungu anapokuwepo ndani ya watu wake,
And when God is in people's hearts,
giza litakimbia kabisa.
darkness must flee.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni nuru.
God is light.
Ndio maana tukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 60,
That's why when you read the book of Isaiah chapter 60,
tukianzia na ule mstari wa kwanza na wa pili,
let's read verse 1 and 2.
nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema na utukufu wake utaonekana juu yako.
And he said, his glory going to be shown upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ondoka uangaze,
He said, arise and shine,
nuru yako imekuja
for your light has come,
na utukufu wa Bwana utakuzukia.
and the glory of the Lord have arise upon you.
Mungu anaposema na utukufu wake utakuzukia, ni sehemu ya uthibitisho kwamba nuru yake iko ndani yako.
When God says his glory will be upon you, it's a proof that his light is in you.
Kuna watu ambao walizungukwa na giza muda mrefu.
So there are people that have been surrounded by darkness for some time.
Giza linamwakilisha shetani,
Darkness represents Satan,
nuru inamwakilisha Kristo.
and the light represents Christ.
Ndio maana
That's the reason
Mungu aliporuhusu mwanawe apite kuzibeba dhambi za wanadamu,
when God allowed his son to pass and carry the sins of man,
walimkamata wakamshtaki,
they arrested him and accused him,
hatimaye wakamsulubisha.
and they crucified him.
Na walipomsulubisha, saa ile anasalimu roho yake kwa Mungu.
And after crucifying him, the time he was submitting his soul to God,
Alipokata roho,
when his soul departed,
Biblia inasema kukawa na giza nene.
the Bible says it became darkness. The world became dark.
Kumbuka ilikuwa ni mchana,
Remember, it was in the daytime.
lakini giza likakaa muda mrefu.
But the darkness took over for some time.
Lilikuwa linawakilisha ufalme wa adui umepata nafasi kumkamata mwana wa Mungu.
It was telling that the kingdom of Satan have got an opportunity to capture the Son of God.
Lakini hawakujua badala yake Mungu aliruhusu namna hii ili aje apate utukufu wa milele kwa kufufuka kwake.
But they did not know that God allowed it for him to have glory afterwards.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kwa hiyo giza linamwakilisha shetani.
So darkness represents Satan.
Amina.
Amen.
Sasa wakati umefika, wakati umefika, na wakati huu ndio sasa.
Now, the time have arrived. The time have arrived. And the time is right now.
Mungu anaambia uondoke uangaze,
God is saying, arise and shine, because your light have come.
maana nuru yako imekujia. Maana yake giza halina nafasi kwako tena.
That means the darkness that don't have a hold over you again.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Biblia inasema ondoka uangaze,
The Bible says, arise and shine,
kwa kuwa nuru yako imekuja.
for your light have come.
Kuna wakati nuru yako haikuwepo.
There was a time that your light was not there.
Nuru ni uthibitisho wa kitu kimetokea.
A light is a proof of that something have happened.
Ondoka uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Arise and shine, for your light have come, and the glory of God have come upon you.
Watu wote waliosubiri majibu yao
All people that have been waiting their answers for a long time, I have good news.
kutoka muda mrefu, nina habari njema. Ondoka, majibu yako yako tayari.
Arise, for your answers are ready.
Haleluya.
Hallelujah.
Majibu yako yako
Your answer are ready.
na yanakwenda kutokea.
And it's going to happen.
Umepambana na vitu vigumu kwa muda mrefu
You'll be fighting against hard things for a long time.
na vimekuwa vizuizi, kama ambavyo shetani alijaribu kumzuia Kristo asifufuke.
And they've been obstacles. Like how Satan tried to prevent Jesus not to arise from his grave.
Kwenye kaburi lake wakaweka jiwe zito
They put a heavy stone
ambalo kibinadamu watu wawili hamwezi kuliondoa.
that physically two men cannot push it aside.
Hilo jiwe liko mpaka leo Mashariki ya Kati, Israeli.
That Stone still exists in the Middle East, that Israel.
Wiki iliyopita tu nililiangalia hilo jiwe.
That last week the man of God saw the stone.
Miaka mingi iliyopita, lakini hilo jiwe bado liko.
Many years ago, but that stone still exists.
Lilizuiliwa hapo, akasema huyu alijisema kwamba ni mjanja atafufuka, tuone kama atafufuka. Wakaweka hilo jiwe.
They placed it by saying, he said he's going to rise again. Let's see how he's going to do it.
Ilikuwa ni giza ikitenda kazi,
It was darkness that was working,
ikimzuia mwana wa Mungu asije akafufuka,
stopping the Son of God not to rise, for the light not to shine again.
nuru isiangaze tena. Lakini siku ya tatu alikuja malaika moja tu, akaja akaliviringisha lile jiwe.
But on the third day, an angel came, just one, and he rolled the stone apart.
Na wao waliokuwa wameweka maaskari wao, maana waliweka maaskari wao kibinadamu kulilinda kaburi likae salama.
And the guys that they put it there, because they put a police officer to protect the grave to be safe.
Walikaa watu ambao walijua hakuna mtu mwingine anaweza kapita hapo, au uongo wote kapita kuja kumchukua mwili wake.
They put it people that they trusted, these people, nobody going to trespass to the grave.
Lakini malaika moja tu alikuja akaviringisha jiwe.
But one angel came and rolled the stone.
Malaika hakumfufua Kristo.
The angel did not rise Jesus Christ.
Malaika ni mtendakazi ambaye ametumwa kwa ajili ya kuwakilisha jambo fulani.
Angel was an worker that was sent to represent something.
Lakini Mungu mwenyewe aliye Roho alimtuma Roho wake Mtakatifu akaja akamfufua Kristo.
But God himself, that is a spirit, he sent his Holy Spirit, came and raised Jesus Christ.
Giza likapita.
And the darkness passed.
Giza likapita.
Darkness passed.
Ufalme wao ukakwisha.
And their kingdom was finished.
Kristo akafufuka upya, akaonekana kwenye maeneo mengi.
And Jesus raised again. He had been seen in the different places.
Habari hiyo ambayo walitaka kuizuia ikashindikana namna ya kuizuia.
The news that they wanted to stop, it was unstoppable.
Ulizuiliwa muda mrefu na ufalme wa giza.
You've been stopped for a long time by the kingdom of darkness.
Saa ni hii sasa, ufalme wa giza utakimbia mbele yako.
The time is now. The kingdom of darkness is going to flee in your eyes.
Na unapokimbia unakwenda kuwa ushuhuda, unakwenda kuangaza.
And as it's fleeing, it's going to be a testimony. You're going to shine.
Kila mtu atajua Mungu amekutendea.
Every person going to understand God have done a miracle on your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kutamkia miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya furaha, miaka ya kicheko, maana majibu yako yamekujilia.
I speak fulfilled years, years of peace and joy, years of happiness, years of love and joy. Because your answer have come for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema majibu yangu yamenijilia.
Say, my answers have come for me.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema kila jambo na wakati wake.
The Bible says there is a time for everything.
Kwa hiyo wale mapepo majini yaliyoweza kuzuia wanadamu,
So the demons and the evil spirits that block people,
kama wale maaskari waliokuwa wanazuia asifufuke Kristo,
like the soldiers that were stopping Jesus not to rise,
aliposhuka malaika mwenye nuru kuu
when the angel with the light descended, that represents the living God,
anayemwakilisha Mungu aliye hai, maaskari wale walianguka huko, walikimbia huko.
those police fall down and they ran away.
Giza linakwenda kukimbia mbele yako.
Darkness is going to run away from you.
Ufalme wote uliokuzuilia miaka mingi unakwenda kutoweka mbele yako.
Any kingdom that have been blocking you for many years is going to flee.
Hautataabika tena,
You will never suffer again
maana nuru yako imekujilia.
because your light have come.
Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimeachiliwa juu ya maisha yako,
There is something spiritually have been released for your life.
na utakiona wazi wazi.
And then you're going to see it transparently.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Nilipokuwa Israeli
When the man of God visited the country of Israel,
siku ya tatu kama sikosei, nilikwenda mahali Yesu alibatizwa.
on the third day, he went to where Jesus was baptized.
Panaitwa mto Jordan.
It's called the River Jordan.
Uko jirani sana na bahari ya Galilaya.
It is very close to the Ocean of Galilee.
Ukisimama hapo ukiwa unaiangalia mto Jordan kwa maji hivi,
Once you stand there, as you're looking the River Jordan,
bahari ya Galilaya iko upande wa kushoto.
you see the Ocean of Galilee on the left side.
Ukiangalia upande wa kuyapa maji yale mgongo, basi Galilaya iko upande wa kulia.
If you give your back to the River Jordan, Galilee is on the right side.
Nilipofika hapo,
When the man of God got there,
Bwana akanikumbusha jambo
God reminded the man of God something.
kabla sijaanza kutoa maelezo kwamba niko hapa kwenye mto Jordan ambao Kristo alibatizwa hapo.
Before he started speaking that he's at the river Jordan where Jesus was baptized.
Mungu anawekaga alama zake.
God always put his own marks.
Akanikumbusha miaka mingi iliyopita Mungu alitembea na watumishi wake manabii, akiwepo nabii Elisha.
He reminded the man of God many years ago, God walked with his prophets, including Prophet Elijah.
Nabii Elisha alikuwa anakaa mji unaitwa Samaria.
Elijah used to live in the land called Samaria.
Na pakatokea wakati huo
And it happened on that moment,
mtu mmoja anaitwa Jamadari Naamani wa Sham.
one man called Naaman.
Sham ni nchi ambayo sasa inasemekana ni Syria.
It's a country like that now is known as Syria.
Na mtu yule alikuwa shujaa sana, Jamadari Naamani,
He was a mighty man of
lakini akawa na ukoma.
but he got leprosy.
Akapata habari ya kwamba kuna mtu Israeli akienda anaweza kaponywa ukoma wake.
He got a news. He was informed that when you go to Israel, there is a man that is possible you'll be healed.
Mnakumbuka hiyo habari?
You remember that news?
Imeandikwa Wafalme wa Pili sura ya 5 na kuanzia mstari wa kwanza na kushuka chini.
It's written in the Second King from chapter 5 all the way down.
Na akachukua zawadi mfalme wake, akampa zawadi na nini, kaandika na waraka kuja kwa mfalme wa Israeli kwamba namtuma jamadari Naamani, ni mtu mkuu sana kwenye kikosi cha maaskari, lakini ana ukoma, naomba pokee mtu huyu aweze kuponywa.
His king wrote a letter and gave him gift, sent him to Elijah. I told him, this is a mighty person in the army. I'm sending it because he have leprosy. Please help him to be healed.
Habari ilipofika kwa mfalme wa Israeli, mfalme wa Israeli aliposoma ule waraka na zile zawadi, akararua mavazi yake, akasema, mimi ni Mungu hata niweze kumponya mtu huyu?
When the news got to the king of Israel, he said, he teared his garment apart. He said, I am not God to heal.
Lakini wakati huo habari zikamfikia nabii Elisha
But at the same time, the news went all the way to Prophet Elijah
kwamba mfalme amerarua mavazi yake kwa sababu ameletewa mtu mwenye ukoma.
that the king have teared his garment apart because somebody came with leprosy.
Tunaweza kuangalia katika kitabu cha Wafalme maneno hayo,
You can see this news in the book of Second King.
Wafalme wa Pili sura ya 5 na ule mstari, tukianzia pale mstari wa 8 tunaweza tukaanzia hapo, maana mengine haya hapo juu nimetoa maelezo. Sasa tunamuona Elisha sasa hapa.
Second King chapter 5 from verse 8.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama malangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea ujumbe, wala hakutaka kutokea. Naye Elisha akampelekea ujumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itarudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Faripari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake kwa kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake, mstari wa 13, wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Baada ya kuwa safi, angalia ushuhuda, mstari wa 15. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kuwa hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Hebu sema amina.
Please say amen.
Umeona habari hii?
Have you seen this news?
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali hapo nilipoenda kusimama,
The place that the man of God went and stood, God reminded him,
Bwana akanikumbusha kwamba sio Kristo tu alikuja hapo, lakini mwanzo Mungu aliangalia ule mto.
it's not only Christ that went there, but God prepared that river.
Jamadari Naaman alijichovya mara 7 hapo
The mighty man Naaman toasted himself 7 times in the same river,
na akawa mzima.
and he became healed.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Ndio maana jamadari Naaman ilikuwa haingii kichwani kabisa
That's why the warrior Naaman, it was not making sense into his head.
kuambiwa na mtumishi wa Mungu Elisha kwamba nenda ukajichovye kwenye mto Yordani mara 7, hiyo kitu hakuingia akilini.
When he was told by Elisha that go to the river Jordan, toast yourself 7 times, that was not making sense to his head.
Anamwambia, je, mito ya Abana na Fapari, mito ya Dameski si bora kuliko maji ya Israeli?
He told him, the river of Abana, Damascus, are they not better than this river of Jordan?
Na hii ndio watu inawasumbuaga watu sana.
And this is what bothered a lot of people.
Kwani mimi niende hapo? Si ni kanisa tu. Unatoka hapa kwenda paka kule, unafuata nini? Kanisa si ni kanisa, liko kila mahali. Sikiliza, kanisa liko kila mahali na kila kanisa lina maagizo yake. Kama kuna mahali kuna mto Yordani ambapo inatakiwa Naamani akapate uponyaji, ukikataa angebaki na ukoma. Alipokubali Naamani akatakasika.
People say, why should I go there? It's just a church like any other church. In fact, it's very far. It's true. There is so many churches, but each church have its own calling. Like Naaman was told to toss himself to that river. If he did not obey, he would have remained with his leprosy.
Bwana akanifundisha shida si kwa sababu ni maji, shida ni agizo la Mungu.
Then God told him, the problem is not water. The problem is it's a
Haleluya.
message from God.
Maana yeye alipanga labda huyu mtumishi atatokea atanipapasa papasa kwa jina la Bwana Mungu wake, labda ukoma takasika, koma takasika. Hutakaswi na mtumishi, unatakaswa na Mungu aliye ndani ya mtumishi. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand, because he thought the man of God gonna touch him all over where he has a leprosy for it to be healed. But the one that cleans is not the man of God, it's God himself.
Nikauangalia huo mto, nikapiga picha.
The man of God looked at the river. He took picture.
Wakati Mungu anazungumza na mimi nikiwa kwenye ule mto,
When God was talking to him while he was at that river,
nikamwambia Mungu, mto huu ulikuwepo miaka mingi kabla ya Kristo,
he says this river existed even before Christ.
na ulimtumia mfalme kumleta akida wake ama mkuu wa majeshi jamadari Naaman kuja hapa kwa neno la mtumishi wako Elisha ulilompa, na akaja akaponea hapa. Nikamwambia na mimi Mungu, hata kama situmbuki kwenye haya maji, leo neno limetimia, nipe neema ya kufufuliwa zaidi.
He told God, now that I stand on this river that you pointed the mighty man Naaman to come here by the word of your servant Elijah, that he should toss himself and be healed. Even if I won't toast myself, I am standing right here. Please give me a grace to be renewed once again.
Wangapi wananisikiliza kitu nasema?
How many people are listening to me?
Hauponi kwa sababu mkono wangu utakuwa juu yako.
You're not healed because the man of God will lay hand on you.
Unapona kuanzia sasa kwa sababu nuru imekwisha kukujilia.
You receive healing because from this moment, the light have come for you.
Tatizo haliondoki kwa sababu unakutana na Sumbe ukae kikao kimoja.
The problem does not disappear because you met Sumbe and sit with him.
Tatizo litaondoka sasa hivi kwa sababu giza linakimbia, matatizo yanakimbia, wewe unabaki na nuru ile iliyo juu yako.
The problem is fleeting because the darkness is fleeting and you remain with the light that is in you.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Uko tayari?
Are you ready?
Mungu ni mwema wa ajabu sana.
God is a very wonderful God.
Biblia ni halisi.
Bible is true.
Mwambie mwenzako Biblia ni halisi.
Tell your neighbor, Bible is true.
Neno lake Mungu akilileta kwako ni halisi.
The word of God, once it comes to you, it's very true.
Mungu akisema utaishi, hakika ufi na hautakufa, utaishi miaka aliyetaka ukae.
When God says you shall never die, you will live. Surely you're going to live the years that he wants you to live.
Usihangaike na watesi wako.
Do not bother with your persecutors.
Usihangaike na watu wanaokuumiza moyo.
Do not bother with the people that oppress you.
Wewe hangaika na yeye mwenye uzima wako, akisema neno hilo ndilo linalotimia kwako.
Deal with the one that owns your life. Once he speaks a word, it shall manifest on you.
Wakati ilikuwa naelekea Nazareti,
When the man of God was going to Nazareth,
mahali Yesu alikolelewa kwa wazazi wake.
where Jesus was raised, he was born in Bethlehem.
Yesu alizaliwa Bethlehemi, unaitwa mji wa Wayahudi,
He called a country of Jewish.
inaitwa nchi ya Wayahudi.
It's a country of Jewish.
Na walienda huko kutoka Nazareti kwa sababu kulikuwa na kuhesabiwa sensa.
They went there because people were being counted back then.
Kama mke wangu alieleza jinsi ambavyo unaona alizaliwa kwenye kahori ka ng'ombe.
That's how Mama Bishop explained, Jesus was born in a very cow dung, very small.
Ni mahali ambapo si pa heshima, hata kama wameboresha sasa hivi, lakini ile eneo wameliacha jinsi lilivyo kwa ajili kama kumbukumbu.
If you look at it, it's a worthless place, but they have let it there for memory.
Wakati naelekea Nazareti,
When the man of God was going to Nazareth,
iko kaskazini mwa Israeli.
it was north of Israel.
Tukapita mahali fulani pana bonde wanalima sana huko.
They passed one valley that people have farms over there.
Ardhi yao ni nzuri, panaitwa Megido.
The soil was very good. It's called Megiddo.
Megido ni mahali ambapo wana wa Israeli walipokuja waligawiwa moja ya kabila wana wa Israeli inaitwa Manase.
Megiddo, it's one of the tribe of Israel that were given that place, and the tribe is called Manasseh tribe.
Unajua Manase alikuwa watoto wa nani?
Do you know Manasseh was the children of whom?
Manase alikuwa ni watoto wa Yusufu.
The Manasseh was the children of Joseph.
Yusufu alipokuwa ameenda utumwani
When Joseph went to slavery in Egypt,
kule Misri, baba yao alipotaka kuja kumbariki,
when his father wanted to come and bless him,
aliomba watoto wa Yusufu wawili ili wawe moja ya makabila 12. Si unakumbuka hiyo?
he asked for two sons of Joseph to join the tribe of Israel.
Sasa wakati ambapo wanagawiwa maeneo, wakati huo wanateka Israeli sasa, ambayo ilikuwa Israeli ilikuwa ni mataifa ambayo watu wengi walikuwa wanakaa kama Wahivi, Wagirgashi, Wayebusi, ndio ilikuwa mataifa ya hao watu.
As they took Israel into captive, and now they were sharing lands.
Sasa nikapita Megido, nikaambiwa hapa ndio Megido.
So he passed cross over Megiddo, and he was told, this is Megiddo.
Tukasimama kidogo kutaka kujua Megido ni nini.
They stood a bit to understand what the meaning of that name.
Imeandikwa katika kitabu cha Joshua sura ya 17 mstari wa 11.
It's written in the book of Joshua 17, verse 11.
Mji wa Megido
The land of Megiddo
ambapo wana wa Manase walipewa.
that the children of Manasseh were given.
Ni Wayahudi lakini wa aina ya Manase,
They were Jewish, but from Manasseh, many generations ago.
vizazi vingi vilivyopita. Moyo wangu kafurahi sana.
The heart of the man of God were very rejoicing.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukaangalia pale
You can see from that.
katika kitabu cha Joshua sura ya 17
You can see the book of Joshua, chapter 17 and verse 11.
17 na ule mstari wa 11, asante. Inaeleza sema tena Manase, unaona hapa ilivyotajwa eh? Manase alikuwa watoto wa Yusufu ambao walichanganywa wakawa moja ya makabila 12 za wana wa Yakobo. Amina.
Amen.
Manase alikuwa na miji katika Isakari na katika Asheri, nayo ni hii: Bethsheani na vijiji vyake, Ibleamu na miji yake, na wenyeji wa Dori na miji yake, na wenyeji wa Endori na miji yake, na wenyeji wa Taanaki na miji yake. Angalia, na wenyeji wa Megido na miji yake, hata mahali patatu palipoinuka. Haleluya.
Amen.
Miji ya Megido ni sehemu tambarare, wanalima sana mazao,
The land, it's a flat land and the people are farming.
ardhi nzuri sana, ni bonde zuri, makaa wana wa Manase asili yao.
A very good soil. It's a very good valley. That is the children of Manasseh.
Sasa hiyo tunapita tunakwenda Nazareti.
They were passing all the way to go to Nazareth.
Kuna kilima kirefu sana, unaenda kuona view yote ya Megido na Nazareti.
There is a hill that once you stand on top, you can see the view of Megiddo and Nazareth.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niseme nuru imekwisha kukujilia.
I want to say, the light have already come to you.
Kuna vitu nakwenda kuviona ambao ulikuwa huwezi kuviona,
There are things that you're going to see that you couldn't see them before.
vitu vya kiroho na vya kibinadamu kabisa.
Spiritual and physical things.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema, mwambie mwenzako kila wakati Mungu ni mwema.
God is wonderful. Tell your neighbor, God is good all the time.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati nahubiri neno hili,
As the man of God is preaching this word,
ninaona giza linavyopita.
he see how the darkness is passing.
Unaonaga mawingu yale ambayo yanatandaga wakati mwingine yanapopita,
Have you ever seen the cloud that sometimes is sun somewhere and also moves?
hasa mvua zinaponyesha,
Especially when it's raining.
Alafu yanabaki mawingu fulani yanakuwaga kama yanakimbia.
And there remains some clouds that is, sometimes when you look at it, it's as if it's running.
Ndicho ninachoona
Is that what the man of God is seeing?
kwa utukufu wa Bwana.
By the glory of God.
Ona mawingu yale meusi yanaondoka.
He sees the darkness cloud is leaving.
Na Bwana anaambia giza linaondoka katikati ya watu wangu.
And God is saying, darkness is living in the middle of my people.
Kuna watu wamempenda Mungu sana
There are people that have been loving God.
na wamedumu kwa uaminifu, lakini ilikuwa bado kuna vifungo vingine vyenye uhalali juu yao.
And they're doing that faithfully. But there remain some chains that have legal right over them.
Na wengine si kwamba walikuwa wametenda dhambi,
And some of them is not that have sinned.
wengine ilikuwa Mungu anawapitisha kuwafundisha.
Some God was allowing them to pass for he can teach them.
Na kwa sababu wengi wao wamefaulu, Bwana anaambia leo wale waliopita kwenye muda mrefu leo nawapitisha, nuru ya Kristo anakuja, giza linaondoka.
And because majority have passed, God says, to those that have been passing through the darkness, today the darkness is leaving and the light is coming upon them.
Muda huo ni sasa, asema Bwana wa majeshi.
And that time is now, says the living God.
Muda huo ni sasa.
That time is now.
Neno lake ni amina na ni kweli,
His word is amen and the truth.
na hakuna atakayeweza kulizuia.
And nobody can deter it.
Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Jesus is the light of the world.
Kuna watu ambao ulipita katika kumtumikia Mungu
There's some people have been passing through serving God.
na ulikuwa ukimtii kwa kila jambo.
And they've been obeying about everything.
Amekupima kwa sadaka, amekupima kwa kufunga na kuomba, amekupima kwa kutoa mali zako,
They have tested you by offering. Test you by fasting and praying. But test you by your own positions.
na akaona bado unaendelea.
And they saw you're still moving forward.
Bwana ananiambia leo nuru yako imekujilia,
God is speaking to the man of God. Today your light will shine upon you.
hilo giza linaondoka.
That darkness is fleeting.
Umefaulu, umefaulu, umeshinda.
You have passed. You have passed. You have won.
Nuru yako ikakuangaza kuanzia sasa.
Your light gonna shine from this moment.
Hili ni kanisa la Kristo.
This is a church of Christ.
Hili ni kanisa la Kristo aliyekufa pale msalabani.
This is a church of Christ who died on the cross.
Walishindana na wewe
They tried to fight against you
na wakaweza kukukamata muda mrefu,
and they captured you for a long time.
lakini Mungu akageuza akasema itakuwa ndio shule yako, na hiyo shule yako Mungu anaambia umefaulu, umeshinda.
But God have turned things. He said it's going to be your schooling. And that school, God said you have passed. You have overcome.
Leo nuru yako imekujilia,
Today your light have shined upon you.
uzima wako umekujilia, mateso yanaondoka, mauti inaondoka, uvimbe unayayuka wenyewe
Your light have come upon you. Persecution are departing. Death is departing. Tumor is melting itself.
kwa jina la Yesu.
By the name of Jesus Christ.
Ninaona mtu ambaye alikaliwa na majini
I see a person that be surrounded by demons.
kwa sababu wanang'ang'ana, wanasema ana kitu kizuri huyu,
Because I said he have something of very value, have a very good star.
ana nyota nzuri huyu, tunataka kumteka.
We want to take him into captive.
Na wakakupitisha kwenye mateso, ukapita kwenye mateso ya familia,
And as I made you pass through hardships, you pass through hardships of families,
ukapita kwenye mateso ya uchumi,
you pass through hardship of financial.
lakini ukasema litakalokuwa na liwe, sitamwacha Yesu.
But you say, whatever will be, let it be. I will not leave Jesus Christ.
Bwana ananiambia umefaulu mitihani yako, leo ni siku yako, leo nuru yako imekujilia na giza linaondoka, giza linaondoka.
The Lord is talking to the man of God. You have passed your test. Today is your day. Today your light will shine upon you. And as the darkness is fleeting, darkness is fleeting.
Unajua naliona linaondoka, nakwambia hakika linaondoka kwa jina la
Then I see it fleeting. Telling you, surely it's departing. In Jesus' name.
Yesu. Jesus.
Yes.
Yale ambayo yalikuwa hayawezekani leo ni rahisi yanaenda kuwezekana.
The impossible thing today is going to be possible.
Leo ni rahisi yanaenda kuonekana.
Today, very easy is going to be possible.
Ni wazi yanaenda kuonekana.
Openly is going to be seen.
Ni wazi unafunguliwa.
Openly you'll be delivered.
Ni wazi unapata kibali.
Today you're getting the favor.
Jesus.
Yes.
Shuka kwa watu wako e Bwana.
Descend for your people, O Lord.
Shuka kwa watu wako e Mungu.
Descend for your people, O God.
Hawa ndio watu waliokufa kwa ajili yao.
Because you're the one died for them.
Kila anayekufuatilia e Mungu, Baba, ondoa kila kifungo,
Whoever that is following on you, God, please remove Every chain.
Achilia uthibitisho wa nuru yako,
Release the sign of your light.
maana unaondoa giza kwake.
Because you're taking away the darkness.
Giza linaondoka kwako.
Darkness is moving.
Mahali popote unaponifuatilia, giza linaondoka kwako.
Anywhere that you're following the man of God, the darkness is departing from you.
Giza linaondoka kwenye tumbo lako.
Darkness is leaving your stomach.
Giza linaondoka kwenye titi lako.
Darkness is leaving your breast.
Hilo titi lilikaliwa na giza.
That breast has been sick by darkness.
Wewe giza la kansa, nimepewa mamlaka na Kristo.
You darkness that is cancer. I'm given authority by Jesus Christ.
Giza la kansa, kansa ya titi, kansa ya kizazi, uvimbe, kwa jina la Yesu, giza ondoka.
The darkness of cancer, the cancer of breast, a breast of a cancer of a tumor. By the name of Jesus, darkness depart.
Nuru inamjilia mtu huyu
The light have come upon this person.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Leo
In the mighty name of Jesus, the living God.
ninaona utukufu wa Mungu unashuka na giza linatoweka. Ninaona kila kitu kinaanza kung'aa.
I see the glory of God descending and the darkness is leaving, and I see everything begin to shine anew.
Kuna watu wanarudishwa kwenye nafasi zao.
There's some people that have been sent back to their positions.
Kuna watu walinyang'anywa uzima, naona uzima unarudi kwenye nafasi yake.
There are people that life were taken away from them, and now the life is coming back to them.
Kuna watu walichukuliwa msukule kwenye ulimwengu wa roho, naona wanarudishwa.
There are people who were taken to captive spiritual. The man of God sees those people be sent back.
Kuna watu wamelia kwa sababu ya misiba ya muda mrefu kwenye mioyo yao, unaachiliwa.
There are people have been crying for the grieving for a long time in their hearts. God is setting you free.
Nasema unaachiliwa.
I say you'll be set free.
Walikunyima raha na furaha miaka mingi, inaondolewa, raha inaletwa, furaha inaletwa ndani yako.
They upset you and make you unhappy for many years. God is removing that situation and give you joy.
Maadui zako wanaibishwa.
Your enemy have been put into shame.
Maadui zako wanaibishwa.
Your enemy have been put into shame.
Ninaona boma lako linastawi.
I see you're going to thrive.
Ninaona njia zako zinafunguka.
I see your ways are opening.
Huo mkono wako
That hands of yours
ulishikiliwa muda mrefu
that have been holding for many years.
na kifua chako.
And your chest.
Naona nguvu inapita kwenye kifua
I see a power that is passing on your chest.
mpaka kwenye mkono wako.
All the way to your hand.
Unafunguliwa.
You're free.
Maagano ya siri yanavunjika.
The secret covenant are breaking apart.
Wanaachilia maisha yako na uchumi wako.
They are letting go of your life and your finance.
Wanaachilia maisha yako na uchumi wako.
They are letting go of your life and your finances.
Wengine walipewa walinzi wa kipepo ili kuwalinda wasiweze kufanikiwa.
Some were put at spiritual guided supervisors for them not to come out of that.
Kama kaburi la Kristo walipoachilia walinzi kulilinda ile kaburi, wasema lilindwe salama.
Like how they release a watchman to the grave of Jesus for it to be protected.
Baba, asante.
Father, thank you.
Wale walinzi wa kipepo, wa majini, wa machawi, inaharibika automatically.
Those watch spiritual evil spirit and demons have been breaking apart and destroyed right now.
Unaachiliwa.
You've been let go. You've been released.
Unaachiliwa. Nasema moja, nasema mbili, nasema tatu.
I say one. I say two. I say three.
Kila kitu kilichokukamata kinaachilia.
Everything that was holding you is letting you go.
Mji wako unaachiliwa.
Your home has been released.
Njia zako zinaachiliwa.
Your ways have been released.
Huzuni ya magonjwa kwenye mji wako inaondoka.
The sadness that was covering your home is leaving.
Nasema inaondoka.
I say it's leaving.
Nasema inaondoka kwa jina la Yesu.
It's leaving. In Jesus' name.
Ninaona operation, kuna watu wana shida sehemu za siri,
I see an operation, have people have problem in their private party.
sehemu za haja kubwa na haja ndogo.
So, the both side of the private parts.
Kila wakati wanaambiwa typhoid, typhoid.
Every time I've been told it's a typhoid.
Ninaona Mungu anapitisha operation.
The man of God see God is passing with his operation.
Hali hiyo ya muwasho inaondoka.
That problem is leaving.
Hiyo hali ya kuchubuka inaondoka.
That problem or situation of talker.
Come out. Hiyo hali iliyochubuka muda mrefu inaondolewa sasa hivi.
That situation of get burned in your private part is leaving right now.
Hizo ni nguvu za giza ziliachiliwa huko.
That is the darkness power that was released over them, that was tormenting you.
zikawa zinakutesa, zimehama, zimekaa kwenye mapaja,
It's have moved and is sitting on your laps, sitting on your back buttocks.
zimekaa kwenye makalio, zinakuaibisha sehemu za siri.
It's a shaming your spirit, is a private part.
Come out!
Toka!
Come out!
Toka!
Baba, asante kwa kuwa unaweka huru watu wako,
Father, thank you because you're setting free your children.
na mateso haya yanaondoka kabisa,
And this torment is leaving completely.
na ulemavu wa kila namna unaharibika, unaondoka kabisa,
And all kind of disabilities breaking and leaving.
na uzima wa Kristo unaingia ndani yao, na uponyaji unaingia ndani yao, na kutembea kunatiwa nguvu miguu yako,
And the healing of Christ is getting into them. And the healing is getting them. And their foot and legs have been strengthened by you.
na fahamu zako zinawekwa huru
And that they have been set free.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kila mmoja mshukuru Mungu.
Everyone give thanks to God.
Shukuru Mungu kwa kinywa chako,
Give thanks to God from your own tongue.
maana naona nuru imetanda juu ya watu.
Because the man of God sees a light upon everyone
Shukuru Mungu kwa moyo wako. Jesus. Kuna mtu ambaye alipambana na kitu kigumu kama kansa,
that have been fighting with something like cancer.
na wakati huo huo mkono wake huu
And at the same time, the hand had a problem.
Bwana anaambia ni kwa sababu wanashindana wewe kwa sababu ya kile ambacho Mungu aliweka ndani yako, nyota,
God is talking to the man of God, telling him, they have been trying to fight against you because of what God has placed inside you, the star that God has placed inside you.
na umeteseka muda mrefu.
And that you have been suffering for a long time.
Kutoka sasa maumivu hayo yanaondoka na utakuwa salama.
From this moment, that pain is leaving and that you will be safe.
Kuna watu wengine wako hapa
There are other people in this place
ambao wanatafutwa kabisa na mauti. Naona watu wanaowatafuta hata kwa silaha.
that they've been searched by the power of death, have people that are searching for them to kill them.
Naelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Na naona watu watatu ambao wanakutafuta
The man of God sees three people that are searching for you.
na walikusudia kuondoa uhai wako.
And they intend to take your life.
Na mara nyingi hata siku mbili, hata usiku wa leo ulikuwa unaona unapambana nao na unakimbizwa kwenye njozi zako.
Time to time, even to the last night, you see they've been, as they're chasing you.
Wamejiapisha kukuua
They swear to kill you.
na wamejificha sana,
And they're hiding themselves very.
lakini kila wakati unapambana na matukio mabaya.
But every time you encounter bad things,
Bwana ananiambia kutoka sasa napigana vita na hao maadui, na utaziona ishara waziwazi juu ya hao maadui, utashangaa kumbe alikuwa ni hawa.
God's talking to the man of God, telling him, from this moment, God is fighting those enemies, and that you're going to see by your own eyes, you'll be wonder to see the people that are fighting you.
Jesus.
Yes, sir.
Na hivyo vita vilikuwa vimefika mlangoni,
And that battle was approaching your doorstep.
na wao walijua wanakwenda kukumaliza,
And as they thought they are going to finish you off.
lakini ghafla Mungu amegeuza vita hivyo.
But suddenly God have turned that battle.
Na utaona, Bwana ananiambia, na utaona muda mfupi yale waliotaka yatimie kwako yanaanza kutimia kwao kuanzia jioni ya leo.
And you will see shortly, Whatever they intend for to happen to you, it's going to happen to them.
Na utakapoyaona haya, Bwana ananiambia utakapoyaona haya usifungue kinywa chako, bali wewe mlilie, mshukuru Mungu kwa sababu amekuepusha na maadui. Anapigana na maadui zako waziwazi.
As the Lord speaks through the man of God, once you see these things, do not open your mouth. Instead, be silent and give glory to God, because I fight the power of death over you.
Na Bwana ananiambia ni kwa sababu gani ulipita hapo.
And the Lord is speaking to the man of God, the reason why you passed through that.
Bwana ananiambia kila mtu niliyempenda anapotaka kumuinua huwa anapitia kwenye vita vya aina mbalimbali.
And he's telling the man of God, every person that I love, he must pass through that shade of death.
Leo watu wengi wanainuliwa na maadui zao wanaenda kuangamizwa.
Today, a lot of people are elevated and their enemy are be perished.
Ndio maana amesema kwenye neno lake
That's why he spoke in his word.
katika Isaya 60 mstari wa kwanza,
In the book of Isaiah 60 verse 1.
inuka uangaze maana nuru yako imekujilia.
Arise and shine, for your light have come for you.
Nataka nikwambie hakika maneno haya yalikuwepo tangu siku nyingi,
I want to tell you, surely, these words from today,
lakini leo yanakuwa mapya kwako.
but today become new for you.
Anaposema inuka uangaze,
When I say arise and shine, they're going to see you walking.
watakuona ukitembea, na watu wengi watakuja kukuambia adui yako alikuwa na huyo, unajua amepata ajili, unapata hiki, amepata hiki, kwa sababu wewe ulikuwa hujui, wewe unabaki tu kushangaa. Mungu anaendelea, hata ukiwaombea rehema hakuna rehema, wanapigwa. Ni saa ya Mungu kuwaadhibu, ni saa yako ya kuinuliwa.
As you're going to work, people are going to tell you, do you know this was your enemy? But now he's facing 1, 2, 3. You're going to shine because it's a time of God to punish the enemies.
Kama umeelewa, mpe Yesu makofi kabisa.
If you understand, please clap for Jesus.
Njia zako zimeachiliwa, ziko huru katika jina la Yesu.
Your ways and paths are free in Jesus' name.
Vita vyako vimekwisha katika jina la Yesu.
Your battles are over in Jesus' name.
Vita vyako vimekwisha katika jina la Yesu.
Your battles are over in Jesus' name.
Yeah. Ooh. Ah. Ooh. Ah. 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 Ah.
Uangaze, nuru yako imekujilia katika jina la Yesu. Jesus. Mateso leo mwisho. Kama ni kansa mwisho.
It's cancer final.
Kama ni uvimbe mwisho.
It's tumor final.
Nuru yako imekujilia, inuka uangaze katika jina la Yesu.
God have come for you and you're free in Jesus' name.